همه برادران و خواهران عزیز را و خودم را دعوت می‌کنم، توصیه می‌کنم به رعایت تقوای الهی.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
در گفتارمون، در کردارمون
Sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa ulimwengu wote. Na rehema na amani ziwe juu ya bwana wetu na mtume wetu Abul Qasim al-Mustafa Muhammad, na juu ya uzao wake usio na doa, safi mteule.
مراقب باشیم از حدود الهی خارج نشیم. تقوا معناش این.
Ewe Mola wangu, hakika mimi nakusifu na kuomba msaada na nakuomba msamaha na ninakutegemea wewe.
در این آیه ای که تلاوت کردم
Na amani iwe juu ya maimamu wa Waislamu, walinzi wa wanaodhulumiwa na viongozi wa waumini.
مسئله مهم پیوستگی مؤمنین با یکدیگر
Mwenyezi Mungu mtukufu amesema kwenye Quran sura ya 9 aya 71, lakini waumini wanaume na wanawake ni marafiki wao kwa wao, wanaamrisha mema na wanakataza maovu, wanasimamisha sala na wanatoa zaka na wanamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake.
مطرح شده است که در تعبیرات قرآنی به این پیوند و این پیوستگی گفته می شود ولایت، ولایت مؤمنین با یکدیگر.
Hao ndio Mwenyezi Mungu atawaruzuku rehema yake. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, mwenye hikma. Ninawalika na kuwatia moyo ndugu na dada zangu wote wapendwa, pamoja nami kushika njia ya Mwenyezi Mungu.
این مطلب در چند آیه از قرآن
Tuwe waangalifu katika maneno na matendo yetu.
آمده است.
Tuhakikishe hatuvuki mipaka iliyowekwa na Mungu.
در این آیه
Hii ndio maana ucha Mungu. Katika aya hiyo niliyoisoma, swala muhimu la umoja wa waumini limetajwa katika istilahi ya Qur'an.
نتیجه این ولایت و همبستگی را
Umoja na mshikamano huu unajulikana kama wilaya, kwa maana ya ulezi.
رحمت الهی معرفی می‌کند.
Wilaya kati ya waumini.
اولئک سیرحمهم الله.
Dhana hii imetajwa pia katika aya kadhaa za Qur'an. Aya hii mahususi inaelezea rehema za Mwenyezi Mungu kama matokeo ya wilaya hii na mshikamano.
یعنی اگر شما مسلمانان با یکدیگر پیوند و ارتباط و همکاری و همدلی داشته باشید،
Hao ndio ambao Mwenyezi Mungu atawapa rehema yake hivi karibuni. Hii ina maana kwamba nyinyi Waislamu mkidumisha mafungamano, mahusiano, ushirikiano na huruma kati yenu ninyi kwa ninyi, rehema Mwenyezi Mungu itawekwa juu yenu.
رحمت خداوند شامل حال شما می شود.
Kisha Qur'ani inasema, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, mwenye hikma.
بعد می‌فرماید ان الله عزیز حکیم. آیه شریفه را
Aya hii tukufu inaishia kwa kutaja uwezo na hikma ya Mungu.
با ذکر عزت الهی و حکمت الهی پایان می‌دهد.
Labda sababu ya hili ni kwamba rehema ya Mungu katika muktadha huu inalingana na ukuu na hikma yake.
شاید از این جهت است که رحمت الهی در این مورد متناسب است با عزت پروردگار و حکمت پروردگار،
Hii ni kwa sababu rehema ya Mwenyezi Mungu inajumuisha kila aina ya fadhila anazowapa waja wake. Baraka zote, neema na kila kitu kinachotokea katika maisha ni dhihirisho la rehema za Mwenyezi Mungu. Lakini katika aya hii tukufu, rehema hii ni kwa mujibu wa nguvu na hikma yake. Uwezo wa kimungu unamaanisha uwezo wa Bwana unaoshinda uwepo wote.
چون رحمت خداوند
Hekima ya kimungu inarejelea uthabiti wa sheria zote za uumbaji.
انواع فضائل نازله از سوی پروردگار
Pengine aya hii inajaribu kutoa mazingatio kwenye ukweli kwamba ikiwa Waislamu wataungana na kusimama pamoja, watapata msaada wa uwezo na hekima ya Mungu.
بر بندگان رو شامل می شود. همه نعمتها، همه لطفها، همه حوادث زندگی رحمت الهی است.
Wataweza kufaidika na uwezo wa Bwana usio na kikomo na kutumia mapokeo ya Mungu na sheria za kimungu. Kwa hivyo, wilaya ni nini? Ni umoja na mshikamano baina ya Waislamu.
لکن در این آیه شریفه این رحمت متناسب است با عزت و حکمت.
Hii ndiyo sera iliyoletwa na Qur'ani kwa Waislamu. Sera ya Qur'ani kwa Waislamu ni kwamba mataifa na makundi ya Kiislamu yanapaswa kusimama kwa mshikamano wao kwa wao.
عزت الهی یعنی سیطره قدرت پروردگار بر همه عالم وجود.
Kimsingi inaahidi kwamba ikiwa ninyi mataifa ya Kiislamu mtadumisha mshikamano huu kati yenu, uweza wa Mungu utawaunga mkono. Kwa maneno mengine, mtashinda vizuizi vyote na ushindi juu ya maadui wote.
حکمت الهی یعنی استحکام و استواری همه قوانین آفرینش.
Mtaungwa mkono na hekima ya kimungu. Sheria zote za uumbaji zitafanya kazi kwa niaba yenu na kwa maendeleo yenu. Hii ndio mantiki na sera inayoonekana katika Qur'an. Kinyume cha sera hii ni sera ya maadui wa Uislamu, wavamizi wa dunia na nguvu ya kiburi.
شاید در این آیه توجه به این معنا خواستن ما رو بدهند
Sera yao ni kugawanya na kutawala. Wanachofanya ni msingi wa kuunda mgawanyiko.
که اگر مسلمان ها با یکدیگر اتحاد و اتفاق داشته باشند،
Wametekeleza sera hii ya kuleta mgawanyiko katika nchi za Kiislamu kwa kutumia hila mbalimbali, na hawajaacha kufanya hivi hadi leo. Wanasababisha nyoyo za mataifa ya Kiislamu kuwa na uchungu wa wao kwa wao. Hata hivyo, mataifa haya leo yameamka.
عزت الهی و حکمت الهی پشت سر اینهاست.
Ninasema leo kwa sababu ndio siku ambayo umma wa Kiislamu una uwezo wa kushinda hila za maadui wa Uislamu na Waislamu.
می‌توانند از قدرت بی‌پایان الهی استفاده کنند،
Adui wa taifa la Iran ni adui huyo huyo wa taifa la Palestina, ni adui huyo huyo wa taifa la Lebanon.
می‌توانند از مقتضای سنت‌های پروردگار و قوانین الهی استفاده کنند.
Serikali ya Kizayuni ni hiyo hiyo ambayo ni adui wa taifa la Iraq, ni adui wa taifa la Misri, ni adui wa taifa la Syria, ni adui wa taifa la Yemen. Adui yetu ni mmoja. Mbinu za adui hutofautiana katika nchi tofauti.
خب این ولایت یعنی چه؟
Wanatumia vita vya kisaikolojia katika maeneo fulani na shinikizo la kiuchumi kwa wengine.
یعنی پیوند و همبستگی مسلمانان با یکدیگر.
Katika maeneo mengine hutumia mabomu ya tani kadhaa na silaha. Lakini katika maeneo mengine maadui zetu hufuata sera zao kwa tabasamu.
این شد سیاست قرآنی برای مسلمان ها.
Walakini kituo cha amri ni sehemu moja. Wanapokea maagizo kutoka sehemu moja. Wanapokea amri ya kushambulia jumuiya na mataifa ya Kiislamu.
قرآن سیاستش
Sera hii ikifaulu katika nchi moja, kwa maana wakifanikiwa kutawala nchi moja, wataendelea kulenga taifa jingine hadi watakapohakikishiwa udhibiti wao juu ya nchi iliyotangulia.
برای مسلمان ها اینه که ملت های مسلمان، گروه های مسلمان
Mataifa ya Ghuba Hayapaswi kuruhusu hili kutokea.
با یکدیگر همبستگی داشته باشند
Ikiwa taifa lolote linataka kuepuka kuzingirwa na adui, lazima lifungue macho yake tangu mwanzo kabisa linapoona adui anapoelekea kunyakua taifa jingine.
و کأنه وعده می‌دهد که اگر شما این همبستگی رو ملت‌های مسلمان
Linapaswa kujiona kuwa mshirika wa taifa hilo lisilo na hatia linalokandamizwa.
با هم داشته باشید،
Linapaswa kuwasaidia na kushirikiana nao ili adui asifanikiwe, kwani ikiwa adui atafanikiwa mahali hapo, atasonga mbele kwa lengo linalofuata.
این موجب این است که عزت خداوند پشت سر شماست، یعنی بر همه موانع غلبه پیدا می‌کنید،
Sisi Waislamu tumeghafilika na ukweli huu kwa miaka mingi na tumeshuhudia athari zinazotokana na hili leo. Tusiwe wazembe tena.
بر همه دشمنان پیروز می‌شوید.
Tunahitaji kukaa macho. Ni lazima tuimarishe ulinzi wetu na tulinde kwa uthabiti uhuru na utu wetu.
حکمت الهی پشتیبان شماست،
Kutoka Afghanistan hadi Yemen, kutoka Iran hadi Gaza na Lebanon, katika nchi na mataifa yote ya Kiislamu.
یعنی همه قوانین آفرینش در جهت پیشرفت شما به کار خواهد افتاد.
Hii ndio mada ya kwanza ambayo nilitaka kuambia leo.
این منطق قرآن و سیاست قرآنه. نقطه مقابل این سیاست، سیاست دشمنان اسلام است، یعنی مستکبران، متجاوزان عالم.
Leo nitawahutubia zaidi ndugu zetu wa Lebanon na wa Palestina ambao wanakabiliwa na matatizo.
سیاست اونها تفرقه بیانداز و حکومت کن است.
Nitaangazia kwa kina zaidi katika hotuba inayofuata. Nukta ya pili ninayotaka kuwashirikisha ni juu ya hukumu za Kiislamu za ulinzi zilizowekwa wazi juu yetu.
مبنای کار اونها تفرقه افکنی است.
Sheria zote mbili za Uislamu kuhusu ulinzi, katiba yetu wenyewe na sheria za kimataifa ambazo hatukusaidia kuzitunga, zote zinathibitisha ukweli huo usiopingika kwamba kila taifa lina haki ya kutetea ardhi, nyumba, nchi na maslahi yake dhidi ya wavamizi.
این سیاست تفرقه افکنی رو در کشورهای اسلامی با انواع ترفندها اجرا کردند تا امروز
Maana yake ni kwamba watu wa Palestina wana haki ya kusimama dhidi ya adui ambaye ameteka ardhi yao, amechukua makazi yao, ameharibu mashamba na kuharibu maisha yao.
هنوز هم دست بردار نیستند و موجب می‌شوند که دلهای ملت‌های اسلامی نسبت به هم مکدر بشود.
Taifa la Palestina lina haki hii ya kujilinda. Hii ni mantiki yenye nguvu ambayo sheria za kimataifa nazo leo zinaithibitisha.
اما امروز ملت‌ها بیدار شدن.
Palestina ni ya nani? Wapalestina ni akina nani?
من عرض می‌کنم
Hawa wanyakuzi wametoka wapi? Taifa la Palestina lina haki ya kusimama dhidi yao?
امروز روزی است که امت اسلامی می‌تواند بر این ترفند دشمنان اسلام و مسلمین فائق بیاد.
Hakuna mahakama, hakuna taasisi na hakuna shirika la kimataifa lenye haki ya kulipinga taifa la Palestina kusimama kidete dhidi ya utawala dhalimu wa Kizayuni. Hawana haki ya kupinga. Wanaunga mkono watu wa Palestina wanatimiza wajibu wao.
من عرض می‌کنم دشمن ملت ایران
Hakuna mtu anayeegemezwa na sheria yoyote ya kimataifa mwenye haki ya kuwapinga watu wa Lebanon na Hizbullah, kuunga mkono Gaza na uasi wa Palestina.
همان دشمن ملت فلسطین است، همان دشمن ملت لبنان است،
Ni wajibu wao na walipaswa kufanya hivi.
همان دشمن ملت عراق است، دشمن ملت مصر است،
Hii ni hukumu ya Kiislamu, sheria ya kimantiki na yenye msingi wa mawazo yanayokubalika kimataifa. Wapalestina wanatetea ardhi yao wenyewe.
دشمن ملت سوریه است، دشمن ملت یمن است.
Utetezi wao ni halali na kuwaunga mkono pia ni halali. Kwa hivyo, mashambulizi haya yote ikiwa ni pamoja na operesheni ya mafuriko Al-Aqsa ambayo ilifanyika wakati huu mwaka jana, yalikuwa ni ya kisheria kimataifa, hatua sahihi za kimantiki, na Wapalestina walikuwa na haki hii.
دشمن یکیست. شیوه های دشمن در کشورهای مختلف مختلف است. یک جا با جنگ روانی، یک جا با فشار اقتصادی،
Utetezi mkali wa watu wa Lebanoni kwa watu wa Palestina uko chini ya uamuzi huu pia. Ni wa kisheria, wenye mantiki na wa halali.
یک جا با بمب‌های 2 تنی، یک جا با سلاح، یک جا با لبخند
Hakuna mwenye haki ya kuwakosoa watu wa Lebanon kwa kuwasaidia watu wa Palestina. Hata kazi nzuri sana vikosi vyetu vya kijeshi siku chache zilizopita pia ilikuwa ni halali na ni halali sana.
این سیاست رو دارن پیش می‌برن دشمنان ما.
Kilichofanywa na jeshi letu la mapinduzi ya Kiislamu ya Iran ni kutoa adhabu ya chini kabisa kwa utawala wa Kizayuni kwa kujibu jinai zake za kutisha huko Gaza.
اما اتاق فرمان یک جاست، از یک جا دستور می‌گیرن، از یک جا
Ni utawala wa umwagaji damu, utawala wa mbwa kichaa uliowekwa na Marekani katika eneo hili.
فرمان حمله به جمعیت‌های مسلمان و ملت‌های مسلمان رو دریافت می‌کنن.
Nawaambia, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran itatekeleza wajibu wake wote ulionao katika suala hili kwa uwezo imara na maamuzi magumu. Katika kutekeleza wajibu wa kuikomboa Palestina, hatutasita wala hatutachoka.
اگر این سیاست در یک کشور موفق شد، یعنی موجب سیطره بر یک کشور شد،
Hatutapuuza wajibu wetu na hatutatenda kwa haraka. Tutatenda yote yenye mantiki yanayopatana na akili na sahihi kulingana na washauri wetu wa kijeshi na kisiasa.
وقتی
Tutatekeleza wajibu wetu kwa wakati ufaao kama vile ilivyofanywa hapo awali, na ikiwa ni lazima tutafanya tena katika siku zijazo.
ما در انجام این وظیفه نه تعلل می‌کنیم نه شتاب زده میشیم. توجه کنید، نه تعلل می‌کنیم، کوتاهی نمی‌کنیم، دچار شتاب زدگی هم نمیشیم. اونچه که منطقی است، اونچه که معقول است، اونچه که درست است، به نظر تصمیم گیران نظامی و سیاسی در وقت خود، در هنگام خود انجام می‌گیرد، کما اینکه انجام گرفت و در آینده هم اگر لازم شد باز انجام خواهد گرفت. در خطبه دوم به مسائل لبنان پرداخته خواهد شد و مخاطب اون خطبه برادران عرب ما هستند در کشورهای منطقه، لذا خطبه رو به عربی ایراد خواهم کرد.
بسم الله الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. والسلام علیکم ورحمة الله و برکاته.
Katika hotuba yangu hii ya pili nitazungumza zaidi kuhusu kadhia ya Lebanoni ambayo walengwa wake wakubwa ni ndugu zetu wa Arabu. Hivyo nitatumia lugha ya Kiarabu kutoa hotuba hii. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Na hapa kwa wakati, hakika mwanadamu yupo katika hasara isipokuwa wale walioamini na wakatenda mema na wakahusiana kufuata haki na wakahusiana kusubiri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
خیلی ممنون، خیلی متشکرم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
بسم الله الرحمن الرحیم.
Sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa ulimwengu wote.
الحمد لله رب العالمین، احمده و استعینه و استغفره و اتوکل علیه و اصلی و اسلم علی حبیبه الرسول الاعظم سیدنا محمد المصطفى و آله الطاهرین، و سیما علی امیر المؤمنین و حبیبته الزهراء المرضیه الحسن والحسین سید شباب اهل الجنة، وعلي بن الحسين زين العابدين، ومحمد بن علي باقر الأولين والآخرين،
Ninamsifu namgeukia kwa ajili ya msaada, na msihi anisamehe na kuweka tumaini langu kwake. Na ninamuomba ampatie baraka na salamu kipenzi chake mtume wetu mtukufu Muhammad al-Mustafa, familia yake safi, hususan Amir al-Mu'minina, juu ya mpendwa wake Zahra, juu ya Hassan na Hussein, mabwana na vijana wa peponi, juu ya Ali ibn Hussein Zain al-Abidin, juu ya Muhammad bin al-Bakri, juu ya Jafar bin Muhammad al-Sadiq, juu ya Musa ibn Jafar al-Khadhim, juu ya Ali bin Musa al-Reza, juu ya Muhammad bin Ali al-Jawad, juu ya Ali ibn Muhammad al-Had, juu ya Hassan ibn Ali al-Zak al-Askar na juu ya Hujjat al-Qasim al-Mahdi.
وجعفر بن محمد الصادق، موسى بن جعفر الكاظم، وعلي بن موسى الرضا، محمد بن علي الجواد، وعلي بن محمد الهادي، والحسن بن علي الزكي العسكري، والحجة بن الحسن القائم المهدي صلوات الله عليهم أجمعين.
Salamu na amani ziwashukie wote, na ninatuma salamu ziwafikie wale wote wanaowafuata kwa wema mpaka siku ya Kiyama, na wasaidizi wanaodhulumiwa na walinzi wa waumini. Ninaamini ni muhimu kumheshimu kaka yangu mpendwa wangu ambaye alikuwa chanzo cha furaha yangu, mtu aliyesifika katika ulimwengu wa Kiislamu na sauti ya ufasaha ya mataifa katika eneo la Mashariki ya Kati, kito cha thamani kinachong'aa katika anga la Lebanon, kaka yangu Said Hassan Nasrullah.
وأسلم على صحبه المنتجبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلى حماة المستضعفين وولاة
Mwenyezi Mungu amuwie radhi. Katika swala hii ya Ijumaa mjini Tehran, pamoja na hayo, ningependa kushiriki nanyi ujumbe huu ndugu zangu. Hadhira ninayohutubia katika hotuba hii siku ya swala ya Ijumaa ni ya ulimwengu mzima wa Kiislamu, hususan mataifa azizi ya Lebanon na Palestina.
ارتأيت أن يكون تكريم أخي فرحه الحقيقية روحه ونهجه وصوته الصادق وستبقى حاضرة فينا أبدا.
Sote tunahuzunika na tunaomboleza kifo cha kishahidi cha Saidi wetu mpendwa. Hii ni hasara kubwa na imetufanya tuomboleze. Bila shaka, kuomboleza kwetu hakumaanishi kuwa na huzuni au kupoteza tumaini. Ni hali sawa na kuomboleza kwa bwana wetu Hussein bin Ali.
لقد كان الراية الرفيعة للمقاومة في وجه الشياطين الجائرين والناهبين،
Inahuisha, inajenga, inatia moyo na inaleta matumaini. Saidi Hassan Nasrullah hayupo tena miongoni mwetu kimwili, lakini nafsi yake halisi, roho yake karimu, njia yake sawia na sauti yake inayovuma kama radi masikioni mwa Wazayuni bado iko na itaendelea kuwa nasi.
وكان اللسان البليغ للمظلومين
Wapendwa wangu, mioyo yenye huzuni hupata faraja katika kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kutafuta msaada wake.
والمدافع الشجاع عنهم،
Uharibifu utarekebishwa na subira yenu na uthabiti mlionao utawaletea heshima na hadhi.
كما كان للمناضلين على طريق الحق سندا ومشجعا.
Kwa zaidi ya miaka 30, Saidi Hassan Nasrullah alikuwa bendera ya upinzani iliyoinuliwa mbele ya mashetani wadhalimu na waporaji.
لقد تخطى نطاق شعبيته وتأثيره حدود لبنان وإيران والبلدان العربية،
Alikuwa sauti ya wazi na msaidizi shujaa wa wanyonge. Alileta hakikisho na ujasiri kwa wapiganaji na watafutaji wa ukweli. Upeo, umaarufu na ushawishi wake ulienea zaidi ya Lebanon, Iran na nchi za Kiarabu. Na sasa kuuawa kwake kishahidi kutaongeza ushawishi wake hata zaidi.
وستعزز شهادته الآن مدى هذا التأثير.
Ujumbe wake muhimu sana kwa maneno na vitendo vyake wakati uhai wake kwenu watu waliojitolea Lebanon ulikuwa wa kutokukata tamaa au kufadhaika kwa kuwapoteza watu mashuhuri kama vile Imam Musa Sadri, Saidi Abbas Musavi na wengineo.
إن أهم رسائله قولا وعملا في حياته الدنيوية لكم يا شعب لبنان الوفي كانت ألا يساوركم يأس واضطراب بغياب شخصيات بارزة مثل الإمام موسى الصدر والسيد عباس الموسوي،
Alipenda kusema, msiwe na shaka juu ya mapambano yenu, ongezeni juhudi na uwezo wenu, ongezeni mshikamano wenu maradufu na msimame mbele ya adui yenu kikamilifu, muwe na hakika kuwa mtashinda na kuweka imani yenu kwa Mungu. Ndugu zangu wapendwa wa taifa lililojitolea la watu wa Lebanon, vijana mliochangamka wa Hizbullah na watoto wangu wazuri, hivi ndivyo Saidi Hassan Nasrullah ambaye ameuawa kishahidi anataka leo kutoka kwenu muendeleze mapambano na umma mzima wa Kiislamu.
وألا يصيبكم ترديد
Kwa kuwa adui mbaya hawezi kuleta madhara makubwa kwa shirika thabiti la Hizbullah, Hamas au Islamic Jihadi na mashirika mengine yanayopigana kwenye njia ya Mwenyezi Mungu, basi anategemea sana kufanya ugaidi, uharibifu, mashambulizi ya mabomu, mauaji ya raia na kuleta huzuni kwa watu wasio na silaha kuwa ishara ushindi wake.
في مسيرة نضالكم. ضاعفوا مساعيكم وقدراتكم وعززوا تلاحقكم
Je, matokeo ya hili ni nini? Matokeo ya tabia hii ni kuongezeka kwa hasira na motisha ya watu.
وقاوموا العدو المعتدي وأفشلوه.
Inakuza kuibuka kwa wapiganaji zaidi, makamanda viongozi na kuongezeka kwa idadi ya wale ambao wako tayari kutoa maisha yao. Inakaza kitazi kwenye shingo ya mbwa mwitu mwenye kiu ya damu na hatimaye itasababisha kuondolewa kwa uwepo wake kwa fedheha kutoka kwenye eneo la tukio.
والسلوك السفاح والوقح لهذا الكيان إيجادا
Mioyo yenye huzuni hupata faraja katika kumkumbuka Mungu na kutafuta msaada wake.
تجارة المناضلين ناجم عن الطمع بتحقيق هذا الهدف.
Uharibifu utarekebishwa na subira yenu na uthabiti mlionao utawaletea heshima na hadhi.
Kwa takriban miaka 30, Saidi Hassan Nasrullah alikuwa mstari wa mbele katika vita ngumu, akaiendeleza Hizbullah hatua baada ya hatua kama mbegu inayotoa chipukizi lake, kisha ikaota na kuwa mti mnene uliosimama juu ya shina lake na kuwavutia wapandaji. Kwa mipango ya Saidi Nasrullah, Hizbullah ilikuwa hatua kwa hatua, kwa subira, mantiki na asili. Ilionyesha athari ya kuwepo kwake kwa maadui zake katika hatua tofauti kwa kurudisha nyuma utawala wa Kizayuni. Hizbullah kwa hakika ni mti uliobarikiwa. Hizbullah na kiongozi wake shujaa aliyeuawa kishahidi ndio kiini cha fadhila na utambulisho wa kihistoria wa Lebanon. Sisi wa Iran kwa muda mrefu tumekuwa tukiifahamu Lebanoni na sifa zake. Takwimu kama vile Al-Shahid Muhammad bin Malik Al-Amil, Ali bin Abdi Al-Al, Al-Shahidi Zain Al-Abidin Al-Mil, Hussein ibn Abdi ambaye alijulikana kwa jina la Sheikh Bai, pamoja na shaksia wengine wengi wa kidini na kielimu wameitajirisha Iran kwa baraka ya elimu yao kubwa katika zama za serikali za Sabarbads na Safavid katika karne ya 8, 10 na 11 za kalenda Hijiria. Ni wajibu wetu na wajibu wa Waislamu wote kulipa deni letu kwa Lebanoni iliyojeruhiwa, iliyomwagwa damu. Hizbullah na Saidi Hassan Nasrullah aliyeuawa wakishahidi wamechukua hatua za kuihami Gaza na msikiti wa Al-Aqsa kwa kutoa pigo kwa utawala dhalimu wa Kizayuni. Hizbullah wametoa huduma muhimu kwa eneo zima na ulimwengu mzima wa Kiislamu. Tunajua sisitizo la Marekani na washirika wake ni kuhakikisha usalama wa utawala dhalimu unatumika kama kifuniko cha sera yao hatari ya kubadilisha utawala wa Kizayuni kuwa chombo cha kunyakua rasilimali zote za eneo hili na kuzitumia katika utawala huo na kuleta migogoro mikubwa duniani. Sera yao ni kuugeuza utawala wa Kizayuni kuwa lango la kusafirisha nishati kutoka eneo hili hadi katika ulimwengu wa Magharibi, huku kikiwezesha uagizaji wa bidhaa na teknolojia kutoka Magharibi hadi eneo hilo. Njia hii inahakikisha kuwepo kwa utawala wa unyakuzi na huongeza utegemezi wa eneo zima. Tabia kikatili na kizembe ya utawala wa Kizayuni dhidi ya wapiganaji wa upinzani inatokana na tamaa yake ya kujitafutia hali kama hiyo. Ukweli huu utatusaidia kutambua kwamba kila pigo kwa utawala wa Kizayuni, kwa mtu au kikundi chochote, si huduma kwa eneo zima tu, bali kwa wanadamu wote duniani. Hakika ndoto hii ya Kizayuni na Marekani ni upotofu usio na maana, usioweza kufikiwa. Utawala wa Kizayuni ni kama mti mwovu uliong'olewa ardhini ambao kulingana na maneno ya kweli ya Mwenyezi Mungu unakosa utulivu wowote. Utawala huu mbovu hauna mizizi, potofu na hauna msimamo, na umeweza tu kusimama kwa miguu yake kwa shida na msaada wa Marekani. Na Mungu akipenda, hili nalo halitadumu kwa muda mrefu. Sababu ya wazi ya kauli hii ni kwamba kwa mwaka mmoja sasa, licha ya kutumia dola bilioni kadhaa huko Gaza na Lebanon, na licha ya uungaji mkono wa kina unaotolewa na Marekani na serikali nyingine kadhaa za Magharibi, adui ameshindwa katika makabiliano yake na maelfu kadhaa wapiganaji na mujahidina katika njia ya Mwenyezi Mungu ambao wamezingirwa na kuzuiwa kupokea msaada wowote kutoka nje. Jambo pekee ambalo utawala wa Kizayuni umeweza kufanya ni kulipua mabomu kwenye nyumba, shule, hospitali na vituo vyenye watu wengi wasio na silaha. Leo hii hata genge la wahalifu la Kizayuni polepole limefikia hitimisho kwamba kamwe halitashinda Hamas na Hizbullah. Ninyi watu wa Lebanon na Palestina ambao ni wapiganaji jasiri na watu wenye subira, wenye shukrani, mnajua kwamba mauaji haya ya kishahidi na damu iliyomwagika havitodhoofisha harakati zenu. Kinyume chake, wanawatia nguvu. Katika Irani ya Kiislamu, katika takriban miezi mitatu ya kiangazi mwaka wa 60, makumi ya watu wetu mashuhuri waliuawa, akiwemo mtu mashuhuri kama Said Mohamed Bakhshiti, rais kama Mohamed Al-Raji na waziri mkuu kama vile Said Mohamed Bashit, wanazuoni kama vile Ayatollah Mudam, Hashim Nejad na wengine kama hao pia waliuawa. Kila mmoja wa watu hawa alizingatiwa kuwa nguzo wa mapinduzi katika ngazi ya kitaifa au ya mitaa, na kuwapoteza haikuwa rahisi, lakini mapinduzi hayakusimama, hayakurudi nyuma na badala yake yakaongeza kasi. Leo pia upinzani katika Gaza hautarudi nyuma kwa matokeo ya mauaji haya, bali upinzani utakuwa mshindi. Upinzani huko Gaza umeteka hisia za walimwengu na kuleta heshima kwa Uislamu. Uislamu umesimama kidete dhidi ya yale yote maovu na machafu. Hakuna binadamu mtukufu ambaye hashangilii uimara huu na kumlaani adui katili mwenye kiu ya kumwaga damu. Mafuriko ya Al-Aqsa na mukawama mwaka mzima wa Gaza na Lebanon yameufikisha utawala huo ghasibu katika kiwango ambacho wasiwasi wake mkubwa ni kuulinda uhai wake, ambao ni wasiwasi ule ule uliokuwa nao utawala wa Kizayuni katika miaka ya mwanzo wa kuundwa kwake kwa laana.
Hii ina maana kuwa mapambano ya wapiganaji wa Palestina na Lebanoni yameweza kurudisha nyuma utawala wa Kizayuni katika nafasi uliokuwa nayo miaka 70 iliyopita. Sababu kuu ya vita, ukosefu wa usalama na kurudi nyuma katika eneo hili ni kuwepo utawala wa Kizayuni na kuwepo serikali zinazodai kutafuta amani na utulivu katika eneo hili. Tatizo kubwa linalokabili eneo hili ni kuingiliwa na wageni. Serikali za eneo hili zina uwezo wa kuanzisha amani na usalama. Kufikia lengo hili kuu la ukombozi kunahitaji juhudi na mapambano ya mataifa na serikali. Mwenyezi Mungu yu pamoja na wale wapitao njia hii, na hakika Mwenyezi Mungu ni muweza wa kuwasaidia. Salamu za Mwenyezi Mungu na amani zimfikie kiongozi aliyeuawa kishahidi Saidi Hassan Nasrullah, shujaa aliyeuawa kishahidi Ismail Hania na Mheshimiwa Kamanda Luteni Jenerali Kasim Suleiman. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Ikifika nusra Mwenyezi Mungu na ushindi, na ukaona watu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu kwa makundi, basi mhimidi Mola wako mlezi na umuombe msamaha, hakika yeye ni mpole.
سلام الله على القائد الشهيد نصر الله وعلى البطل الشهيد هنية وعلى القائد المفتخر الفريق قاسم سليماني. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.